Tumeona stendi imeota manyasi. CCM stendi imeota nini? Nyasi. Soko halipo. Aibu. Sasa mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, naomba mkurugenzi upokee hii agizo hadi kufikia tarehe 1 mwezi wa 6 huu mwaka stendi ianze kazi. Tarehe 1 tutakuja kuifungua stendi, na hii nalipeleka kama lilivyo. Tarehe 1 mwezi wa 6 soko na stendi vianze pale, ili tuwasogezee wananchi nini? Huduma. Tunataka siku wanachagua serikali za mitaa, wanatoka wanaingia sokoni, wanakula kuku, wanakuja na magari mpaka stendi, wanaingia wanazunguka CCM oye! Hili ni agizo la chama, sio la mimi. Si umenielewa? Mimi naongea ni mwenyekiti wa wazazi wa mkoa, Mfalme Julius. Siongei kama Julius, naongea kama chama. Chama ndio kinasema, sio mimi. Msiniangalie yule baba alisema. Chama ndio kimefanya nini? Chama kimeagiza serikali. Kama kuna mgogoro, mkutane serikali na chama, mmalize. Ila sisi tunajua, nitamwambia mwenyekiti wangu Chandi. Chandi ndiye mwenyekiti wa CCM wa mkoa, kwamba tarehe 1 mwezi wa 6 tunaenda Rorya kufungua stendi. Haya ndio tutampelekea. Sasa tutakapokuja na gari kufungua stendi haijamalizika, hapo ndio mtatuambia Chama cha Mapinduzi kimeshika hatamu. Si ndio ukweli? Kwa hiyo ni agizo, mkurugenzi huko hapa, tunataka stendi ifanye kazi, tusogeze huduma kwa wananchi. Kama kuna migogoro hiyo ni ya kwenu. Ya chama sisi tunataka stendi. Na wale hawajamaliza vibanda wakavimalizie sasa, ili shughuli ifanye nini? Iendelee. CCM wewe. Sasa hii sio la mzaha. Kulikuwa na mtu anaitwa Makonda, mnamfahamu? Yeye ni nani? Katibu mwenezi wa taifa. Anafanya kazi nzuri kuliko maelezo. Piga makofi. Sasa anapokuwa anazungumza, kuna watu wengine wanasema anaongea kama nani? Wale watu nadhani hawaelewi chama kimeshika hatamu. Anaongea kama chama, sio kama Makonda. Anawaita watu wanawahoji. Eti ana madaraka ya kumhoji mpaka waziri. Unataka hoji nani? Eti wewe umejenga duka lako, umeajiri mtu yuko ndani ya duka anauza. Ukija ukipiga hesabu ukute hela zimeliwa, utanyamaza? Tunamhoji. Pipi ziko wapi? Biskuti zilikuwa hapa nani ziko wapi? Si ndio kazi yako? Kama umenishinda bana, nitaajiri mwingine, wewe nenda nyumbani. Jamani, natangaza ajira. Kweli si kweli? Kwa hiyo sisi tunasema Makonda aendelee kuwaita, aendelee kuwahoji, aendelee kuwahoji, afanye kazi Makonda wewe. Aendelee kufanya kazi ya chama. Tunataka tukisafishe chama ili tunapoenda kwenye uchaguzi mwaka kesho tuwe safi. Sasa kama mtu anashindwa spidi hiyo, aachie. Kama anaona Makonda mmoja ameshindwa, akaona kwamba mimi huyu ananibabaisha, aachie ngazi, wengine waendelee. Watanzania wamesoma mpaka nyuma ya ubao. Kweli si kweli? Hapa tu nikisema yenye degree wasimame hapa wengi, ajira ndio hamna. Boda boda degree zimejaa, waendesha bajaji sio degree. Sasa ukaribu unakalia hapo na kazi huwezi, si utoke. Ili wengine miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi tupate nafasi ya kuajiri vijana wetu wakae pale watusaidie kazi. Kwa hiyo ambayo ndio kichefuchefu akasema tuna kichefu atoke atuachie tuendelee na kazi. Kazi yetu iendelee. Mama anasema spidi ile ile. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Nchimbi juzi pale Mwanza ameendeleza na akamwambia mama, usipunguze spidi, endelea hivyo hivyo. Nchimbi oye! Spidi iendelee.
Baada ya kusema haya, ndio mzee, nafasi.
Ukiona wewe spidi imekuwa kali, simwambie dereva asimame uteremke, panda pikipiki au baisikeli, sisi tunaendelea na safari. Kwa hiyo spidi ya mama haipungui, inaendelea kuongezeka.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.